Huyu meneja wa TANESCO ameniambia analeta hizo taarifa. Akishazileta hizo taarifa, nitawaita watu wa ardhi, nitawaita watu wa sheria, tutazisoma. Halafu tukishazisoma, kitakachobainika kama pale uthamini ulisha expire, tutaagiza tufanye uthamini mpya, au kama uthamini ulisha expire na inatakiwa riba ilipwe, wanasheria watatushauri. Halafu tuende na uthamini ule ule, lakini pia tuangalie riba itakuwa kiasi gani kwa kila mtu.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ameahidi wananchi wa Usagara wilaya ya Misungwi kuwa watalipwa fidia zao za ardhi wanazodai kutoka katika Mamlaka ya Umeme Tanzania TANESCO kufuatia ardhi hiyo kutumika kwa mradi wa kupooza umeme katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka miwili. Akizungumza hayo leo Septemba 9 katika kikao cha kusikiliza kero za wananchi kilichofanyika katika ofisi za mkoa, Mtanda amesema kuwa serikali imepokea madai ya wananchi hao kwa uzito na tayari TANESCO imekiri kuwa na deni la zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa wananchi zaidi ya 70 walioguswa na mradi huo.
Na wananchi waliotwaliwa maeneo yao walipokea taarifa hiyo na kukubali kama ifuatavyo. A. Kulipa fidia ya ardhi kwa tarehe iliyotajwa na meneja wa mkoa Injinia Matayo pamoja na maafisa alioambatana nao. Ambao maafisa alioambatana nao ni meneja wa Misungwi wa TANESCO na meneja wa Ilemela. Pamoja na msafara wake tarehe 15 mwezi wa 7 25 na tarehe 20 mwezi wa 7 malipo yangekuwa yameshakamilika. Baada ya malipo ya fidia ardhi stahiki, wananchi wapigiwe hesabu ya riba zao na wataalamu wa uthamini wa ardhi ili watambue malipo yao kila mmoja na walipwe kwa wakati bila kusumbuliwa kwa kuwa muda wa malipo ulikuwa umeisha. Wananchi wapatiwe muda sahihi na kuondoa mali zao baada ya malipo. Ajenda namba 4, kuahirisha kikao. Mwenyekiti aliahirisha kikao mnamo saa 11:09 jioni akiwashukuru viongozi wananchi kwa majadiliano.
Saini zile na mkuu wa mkoa, sijui siku hizi kama wanasaini au hawasaini. Kwa hiyo akishaidhinisha mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa zile picha na kitabu chenu, kila mtu pale na malipo yake, sasa ndiyo kila mtu analipwa haki yake. Kwa hiyo sasa nyinyi nipeni wiki hii.
Hawa wenyewe hawana mkataba, ila nao wanazo hizo fomu hawa.
Hata TANESCO wenyewe mna mkataba kweli au mna hizo fomu tu mliwajazisha? Kwa hiyo nipeni wiki hii. Huyu meneja wa TANESCO ameniambia analeta hizo taarifa. Akishazileta hizo taarifa, nitawaita watu wa ardhi, nitawaita watu wa sheria, tutazisoma. Halafu tukishazisoma, kitakachobainika kama pale uthamini ulisha expire, tutaagiza tufanye uthamini mpya, au kama uthamini ulisha expire na inatakiwa riba ilipwe, wanasheria watatushauri. Halafu tuende na uthamini ule ule, lakini pia tuangalie riba itakuwa kiasi gani kwa kila mtu. Tukishamaliza tutaandaa makaratasi ya nyinyi kuyajaza, kuyasaini, halafu zoezi la ulipaji hiyo tarehe 20 lianze kufanyika. Sasa kama mna maoni tofauti, ninawasikilizeni na wapeni muda wa kuwasikiliza. Mwenyekiti wa hicho kikundi yuko wapi? Si wewe bwana, simama sema.